Ripoti kamili wa Tanzania Diaspora. Baada ya kazi kubwa iliyofanywa na Watanzania Diaspora kwa kushirikiana na wadau wake, na hii ndio ripoti kamili. Mikoa minne ikiwemo Zanzibari wamenufaika kwa kiwango kikubwa na msaada ambao umetolewa na Watanzania wanaoishi diaspora. Na mikoa hiyo ni pamoja na Dar es Salaam, Pwani, Kilimanjaro, Mbeya na Zanzibari yenyewe. Katika kufanikisha zoezi hili, timu yetu ya Watanzania Diaspora walioko Tanzania walikubali kusaidia kusimamia zoezi hili kwa weledi wa hali ya juu sana, na hatutaacha kuwashukuru kwa jambo kubwa walilolifanya. Ifuatayo ni habari picha ya safari ya makabidhiano ya msaada wa vifaa hivyo kwa maeneo yote husika. Timu yetu ilikuwa ikijiridhisha kwa ukaguzi, na hii ni kabla ya kugawa vifaa kutoka kwa msambazaji. Upande wa mkoa wa Pwani tulifanikiwa kuwasili siku ya tarehe 19 ya mwezi wa 6 mwaka huu 2020 ofisini kwa mganga mkuu wa mkoa ama RMO huko Kibaha, na kilitoka kiasi cha dola za Kimarekani 3725 ambazo ni sawa na shilingi milioni 8,600,000 kwa pesa za Kitanzania. Na pesa hiyo ilitumika kununua vifaa mbalimbali ambavyo vilitumika katika mapambano dhidi ya COVID-19. Vifaa hivyo ni kama vile respiratory mask 300 pamoja na mashine ya oxygen concentrator moja. Na kwa mkoa huu wa Pwani utaratibu huu ulisimamiwa vyema na ndugu zetu ambao ni Giant Supplier, mkuu wa mkoa wa Pwani, mganga mkuu wa mkoa, meya pamoja na Mrisho ambaye ni local diaspora. Tulipata nafasi ya kuvuka maji kutoka bara mpaka visiwani, ambapo tulifanikiwa kuifikia Zanzibari, sehemu pekee yenye mwonekano mzuri wa kitalii na hata mapokezi yake kwa wenyeji ni ya kistaarabu sana. Pamoja na furaha tuliyokuwa nayo kufika Zanzibari, hatukusahau jukumu letu lililotupeleka. Tulifika katika hospitali ya Mnazi Mmoja na kuwasilisha kilichokusudiwa. Ilikuwa ni Alhamisi ya tarehe 18 ya mwezi wa 6, na tulipokelewa na Bwana Ali Salum ambaye ni mkurugenzi wa hospitali ya Mnazi Mmoja, akiwa na Bwana Hassan Hatibu Hassan ambaye pia ni mkurugenzi wa ushirikiano wa mataifa na uratibu Zanzibari. Alikuwemo Mea pamoja na Mrisho ambaye ni local diaspora, bila kumsahau Rashidi pamoja na watendakazi wengine wa afya katika hospitali ya Mnazi Mmoja ambao hawa pia walisaidia usimamizi mzuri wa ugawaji wa vifaa vilivyonunuliwa. Kwa upande wa Zanzibari, kiasi kilichotengwa ilikuwa ni dola za Kimarekani 7,917 ambazo ni sawa na shilingi milioni 18,280,000 kwa pesa za Kitanzania. Na kwa pesa hiyo tulifanikiwa kununua respiratory mask 740, coveralls 120, surgical gloves 40, examinatory gloves 80 pamoja na pisi 120 za disposable boot ambazo hizi zilitolewa na muuzaji bure kabisa. Katika jiji la Dar es Salaam, jiji la kibiashara lenye idadi kubwa sana ya watu na biashara mbalimbali zilizochangamka. Dar es Salaam tulipokelewa na ubize wa watu. Jiji ambalo lilikuwa kwenye ratiba ya kulifikia na kutoa msaada huo. Kama Watanzania Diaspora tulifika salama kabisa, na ilikuwa ni Jumanne mapema tarehe 16 ya mwezi wa 6 katika ofisi ya RMO ama mganga mkuu wa mkoa, na tulikuwa na Giant Supplier, mganga mkuu wa mkoa mwenyewe, meya pamoja na Mrisho na Paskali, bila kumsahau Michael pamoja na wengine ambao pia walisimamia vyema ugawaji sahihi wa msaada huo. Kiasi cha pesa ambacho kilitengwa kwa jiji hili la Dar es Salaam ilikuwa ni dola za Kimarekani 7,969 ambazo ni sawa na shilingi milioni 18,400,000 pesa taslimu ya Kitanzania. Na pesa hii ilifanya jukumu la kununua vifaa kama vile respiratory mask 700 pamoja na mashine za oxygen concentrator 2. Kati ya mikoa ambayo ilionyesha ukuaji wake kwa kiwango kikubwa na kupewa hadhi ya kuwa jiji ni pamoja na Mbeya, wanaita Green City, sehemu yenye utulivu wa ardhi iliyokubali kustawisha mazao mbalimbali ya chakula pamoja na ya biashara. Tulifika salama salmini siku ya Jumatano, ilikuwa ni tarehe 8 ya mwezi wa 7 mwaka huu 2020, mapema saa 2 asubuhi, na tulifika katika ofisi ya RMO ama mganga mkuu wa mkoa. Kiasi ambacho Kilitengwa kwa mkoa wa Mbeya ilikuwa ni dola 4766 ambazo ni sawa na milioni 11 na elfu 60 pesa ya Kitanzania. Pesa hiyo ilinunua vifaa kama vile mashine ya oxygen concentrator moja pamoja na pisi 100 za respirator mask, boksi 81 za surgical mask, bila kusahau maboksi 81 ya surgical mask. Tulipokelewa vyema na tulikuwa na usimamizi mzuri sana kwa wagawaji wa vifaa kutoka kwa mganga mkuu wa mkoa akiwemo Mea, Marina, Dr. Mbwele pamoja na Isa. Kati ya mkoa ambao pia ulikuwa kwenye ratiba ya msaada huu ni pamoja na Kilimanjaro, mkoa uliobeba heshima ya mlima ambao ni mkubwa kuliko milima yote barani Afrika. Tulifika salama, ilikuwa ni siku ya Ijumaa tarehe 10 ya mwezi wa 7, na tuliwasili na kupokelewa katika ofisi ya mganga mkuu wa mkoa ambaye ni afisa matibabu mkazi wa mkoa wa Kilimanjaro. Ilikuwa ni majira ya saa 3 asubuhi. Kiwango ambacho kilitengwa kwa ajili ya msaada wa vifaa kwa mkoa wa Kilimanjaro ni dola za Kimarekani 4766 ambazo ni sawa na milioni 11 na elfu 60 za Kitanzania, na tulifanikiwa kununua vifaa kama vile mashine ya oxygen concentrator moja, maboksi 55 ya surgical mask pamoja na FFP2 mask 55, bila kusahau pisi 6 za pulse oximeters. Utoaji wa msaada huu ulikuwa chini ya utaratibu na uangalizi mzuri kutoka kwa mganga mkuu mwenyewe, mkuu wa wilaya ya Siha Mheshimiwa Onesmo Buswelu akimwakilisha mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, alikuwepo Mrisho Pascal pamoja na Nixon pia. Na hii ndio ripoti ya mchanganuo halisi wa zoezi la mchango kutoka kwa Watanzania diaspora katika mikoa minne ya Tanzania bara pamoja na Zanzibari, ambapo baada ya kiasi cha pesa kuchangishwa vilinunuliwa vifaa vya kusaidia mapambano dhidi ya virusi vya korona. Tunashukuru kwa timu yetu ya Tanzania iliyosimamia vyema huduma hii ya ugawaji wa vifaa hivyo. Asanteni sana. Mimi ni Innocent Mashauri kutoka Watanzania Diaspora.